Wamachinga oye! Na mimi niliposikia kwamba mnatafuta eneo la kufanyia biashara zenu angalau hata mara moja kwa mwezi, nilikubali. Nikasema watafutiwe eneo la wamachinga, sehemu ambayo watakuwa wanafanya biashara zao. Inawezekana, na hili ndio eneo lenu la kufanya kazi. Lakini cha pili, nilikuwa najaribu kuambia hapa wenzangu, sitegemei baada ya mnada mmoja, mnada wa pili, tunaanza kusema tunakuja kwenye ushuru, wakati mazingira bado hatujayaboresha. Kwa lazima tuboreshe kwanza mazingira, ikiwepo pamoja na ujenzi wa vyoo. Mwanze kujenga ikiwezekana kesho. Hapa hakuna choo cha kuwahudumia watu wenu, muongeze vyoo, matundu ya vyoo yaongezeke katika eneo hili kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Tumesema tunahifadhi nini? Mazingira. Kwa lazima tuweke miundombinu ambayo inafaa kwa ajili ya watu wetu ambao wako hapa. Hawa ni wana Njombe wenzetu, wakiugua wao na sisi tunaugua, kwa sababu utaguswa wewe, ndugu yako ataumwa, itabidi uende ukamuone. Akifariki itabidi itakuuma kwa sababu ni ndugu yako, lakini chanzo tutakuwa tumesababisha sisi. Wamachinga na biashara oye! Wamachinga na biashara oye! Kwa hiyo mimi nimefurahi sana nilipoona kwamba mko tayari, na sisi serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko tayari kuwahudumia wafanyabiashara wadogo wadogo aina ya machinga, kwa sababu ninyi mkiinuka kiuchumi, nchi imeinuka kiuchumi. Wewe ukiinuka kiuchumi, Njombe imeinuka kiuchumi, familia yako imeinuka kiuchumi, hautakuwa ombaomba, utaheshimika. Kwa ndio maana hata sisi hatukusita kusema kwamba tuwape eneo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mimi ninawashukuru sana sana sana, lakini sambamba na eneo hili ninawashukuru kusema sasa hapa itapataitwa mnadani. Hapa hakuna mjinga hapa, wote wanajua kutafuta hela, hakuna mjinga hapa. Haiwezekani, haiwezekani mtu akaitwa mjinga alafu anatafuta biashara, anatafuta pesa. Hapa pataitwa mnadani, sehemu ya kutafuta pesa, ya kupiga pesa. Kwa hiyo muendelee na muishi kwa amani kwenye eneo hili, msaidiane, msaidiane, muwe kitu kimoja, msigombane, msaidiane Kibena. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na leo hapa halmashauri mmezindua mpango kabambe wa usafi wa mazingira. Hongereni sana sana sana. Na imeenda sambamba pamoja na upandaji wa miti ya matunda, yani aina ya parachichi. Tumeipanda soko kuu, na slogan yenu ni kwamba mteja yoyote anayeingia kwenye soko anapata tunda bure. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo wateja hawana haja ya kwenda mbali, wasogee ndani ya soko ambao watawakuta wafanyabiashara wadogo wadogo wanafanya kule na watapata matunda katika eneo lile. Kwa mimi ninawashukuru sana kwa maono yenu yale. Sasa leo tumezindua mpango kabambe wa uhifadhi wa mazingira na usafi wa mazingira. Mwenyekiti amesema vizuri sana kwenye usafi wa mazingira,